Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunajibu swali, kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla waala alipoahidi pepo waumini katika Suratil Mu'minun kwa kutimiza zile sifa nane ambazo zinaitwa sifatul almu'minin, sifa za waumini, akasema kwa nini akasema ulaika humul warithuna, akawaita watakaoingia katika pepo ni warithi. Wameitwa ni warithi kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ameumba idadi ya makazi ya peponi kwa idadi ya binadamu wote na majini, kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho, kwa sababu hawa binadamu na majini ndio wakazi wa peponi. Kwa hivyo ameumba kwa idadi yao hawa watu, hawa wanadamu, binadamu na majini, bila kujali imani zao, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Na akaumba kadhalika makazi ya motoni kwa idadi ya binadamu na majini, kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho. Lakini si watu wote watakaoingia peponi wala si watu wote watakaoingia motoni, bali watakaoingia peponi watakuwa ni wachache zaidi kuliko watakaoingia motoni. Watakapoingia peponi watu wa peponi ambao ni wachache katika pepo na wengine wakaingia motoni, wale walioingia motoni watakuwa wameacha pozisheni zao na nafasi zao katika pepo. Kwa hivyo maeneo hayo yatabakia wazi. Walioingia peponi watakuwa wameingia peponi kuchukua nafasi zao, na watachukua nafasi, na hapo ndipo linakuja neno ulaika humul warithuna, na watarithi nafasi za wengine ambao hawakuingia peponi. Watachukua maeneo yao na maeneo ya wale ambao hawakuingia peponi. Na watu wa motoni kadhalika ni warithi, wataingia katika maeneo yao na wataingia maeneo ya waumini ambao wameyaepuka maeneo hayo ya motoni kwa sababu wamekuwa ni watu wa peponi. Kwa hivyo hunaka alwarithuna, warithuna aljanna na warithu aljanna na warithu annari, warithi wa peponi na warithi wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atujalieni katika warithi wa peponi ambao wanaingia katika kauli yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Hawa ndio warithi ambao watarithi pepo na humo watakaa milele. Imekuja katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba kuna usaili na maswali katika mara baada ya mtu kuingia katika kabri lake, na baada ya usaili ima kaburi lake litakuwa ni kiwanja katika viwanja vya peponi au ni shimo katika mashimo ya motoni. Ikiwa mtu huyu atakuwa ni wa peponi, ataoneshwa pepo yake kuliani kwake, na ataoneshwa nani moto ambao ataambiwa ule moto ilikuwa uuingie, lakini kwa kuwa umejitahidi katika kheri, wewe ni mtu wa peponi. Kwa hivyo fata'dhumu indahu ni'matul janna, kwa hivyo itakuwa ni kubwa katika nafsi yake neema ya pepo, kwa ule uzuri wa pepo na kuangalia ubaya ambao ameepushwa nao. Na mtu ambaye baada ya usaili itakuwa mahesabu yake yameangukia kuwa yeye ni katika watu ambao wataingia katika hufratun min hufari nirani, kwenye shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, ataambiwa haya ndiyo makazi yako, yaani ya motoni, na ataoneshwa ile pepo ambayo ameipoteza. Fata'dhumu indahu alhasratu wanadam, kwa hivyo yatakuwa makubwa majuto na kusikitika kwa mtu huyu kwa kuangalia ile pepo aliyoipoteza na kuiona na kuingia katika jahanamu ambayo sasa anaingia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atujalie ni katika warithi wa peponi na wala si katika warithi wa motoni.
Sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.